Kuna viongozi fulani na misikiti fulani ambao wameanzisha mambo kama haya. Kwa mfano kama sasa CAMP, hii organization yetu ya Kenya Association of Muslim Medical Professionals, wanachukua uwalishi kwa misikiti fulani, wana organize, wanaandaa mambo haya, mazungumzo ya madaktari, kwenda kutoa hutuba, kwenda kuzungumza na watu, interactive sessions.
No.
Hizo ziko sana. Watu wafanya training kama CAMP, mashallah, wako na trainings mpaka za tuseme mambo ya first aid, ambao camp ukiorganize kwa misikiti tu free, yani kuna fully sponsored.
Okay.
Mtapanga siku, imamu azungumza na maratib, alafu wao camp wanakuja camp, wanakuja wanawafanyia training wale ya basic life support. Mtu ameanguka hapa, yuko nyumbani nini, utamfanyia first aid gani ilo nini. So baada hapo imagine ule msikiti ni tofauti, kwa sababu watu pale wako enlightened, unajua kuna hii, kuna hii, kuna hii. Hata akasahau asiweze kufanya, but at least atakumbuka, ushamtia imani kwa kuna madaktari waweza, mkimbishe hospitali, mkimbishe nini. Ama akiona mtu ambaye afanya jambo ambalo silo, yeye ataweza kumkanya yule, mwambie boss, ama watu wa crowd mwambie hebu tokeni, huyu mtu tumefundishwa hitaji hewa, mwekee mguu juu, turn into recovery position nini.
At least, yeah. Ama mwekeni miguu juu.
Kuna vitu sasa hizo interactions mi naona in my opinion, kwa maoni yangu, ndo the most effective.
Okay.
Yani za maimamu ambao kila ile interaction ikizidi na wao na madaktari, especially kwa kutumia nani rahisi, kwa sababu madaktari wamejikusanya, wana organization yao ambao kwa mfano hii ya Kiislamu, na kuna organizations nyingi ambazo waweza jihusisha. Kwa mfano kama surgeons, tuna yetu Surgical Society of Kenya, ambao if you want any kind of surgeon, any kind of surgical service, ama wataka watu wapate talk, ukitaka medical camp, ukitaka surgical camp. So hizi organizations ziko ambazo hao waweza kwa mfano nitakupa another very very good example that has been going on for years, the Riadha camp ya Maulidi camp ya Lamu.
Ya Lamu.
Subhanallah, amazing. Na ile ni uwiano baina wa madaktari na wasimamizi wa riadha ambao wengi wao ni madaktari, no, ni maimamu, mashekhe na watu ambao wana shughuli zao, wenye wafanyabiashara ambao si ikija Maulidi camp hao wana organize, wanawaleta wale kwa endeleo, na kuna kila ikienda yazidi kwa sababu organize talks.
Watu kawaida. Kupanuka.
So, kwa mfano like last year ikienda si operation tu na matibabu, walikuwa na talks za watu kuelezea kuhusu maradhi fulani na nini. So mi naona hizo forum ziko nyingi ambazo tukizitumia watu wengi wapata kuchanuka.
Okay.
Ushaona radio talks kama hizi na TV talks za watu wengi wachanuka, na it makes a difference.
Okay.
Yes.